Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala safwati khalqihi alamin sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, aizaa at-tullab, darasuna lihadha al-yawm unwanuha ilmu sarfi. Watukufu wanafunzi, darasa letu kwa muda huu litahusiana na ilmu asarfi, tukiwa tuko mwanzoni kabisa kwenye fani hii ya sarfa. Tutajifunza mambo mengi ambayo yatakuwa ni msaada kabisa juu ya yale masomo tunayoyasoma, kwa sababu pasina kuwepo fani hii kwa mustakabali wa mwanafunzi, basi atakuwa akapoteza rasilimali kubwa ambayo kukosekana kwake itamsumbua kwa muda mrefu kwenye masomo yake. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tumeonelea ipo haja ya kulianzisha somo hili ili tuende nalo kidogo kidogo na tuweze kuona faida yake ima umuhimu wake kwenye mustakabali wa masomo yako kama ni mwanafunzi. Na la mwanzo kabisa kwenye somo hili tutajifundisha na kujikumbusha pia ni nini sarfa, kwa sababu huenda ikawa kwa miaka mingi ima kwa muda mrefu unajiuliza kuna somo linaitwa sarfa, somo hili likoje na hiyo sarfa ni kitu gani hasa? Insha Allah sanataarafu kulla hadhihi fi hadha darsi insha Allah. Yote hayo tutajua kwenye darasa hili akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa sarf? Tunaweza tukajiuliza sarfa ni nini hasa? Tunasema kwamba asarfu fi lughati, sarfa kilugha, atahwilu watabdilu, kukigeuza kitu na kukibadilisha, yani kukitoa sura hii na kukipeleka kwenye sura nyingine. Hiyo ndiyo sarfa kilugha, atahwilu watabdilu, kukigeuza kitu kutoka sura hii na kwenda sura nyingine, kwa maana tunasema kukibadilisha. Lakini wastilahan, na kwa istilahi ya wanasarfa wanasema kwamba sarfa huwa tahwilu al-asli alwahidi, hiyo ni kuigeuza asili ya neno moja ila amthilatin mukhtalifatin, na kulipeleka kwenye mifano tofauti, lakini limaana maksudin, kwa maana iliyokusudiwa. Tunasema kwamba kiitifaki ya wana sarfa kuhusiana na neno sarf, wanasema hiyo ni kuigeuza asili ya neno moja na kulipeleka kwenye mifano tofauti, yani mifano mbalimbali, lakini kwa maana iliyokusudiwa. Aizaa atulab, watukufu wanafunzi, ladaina mathalun, mbele yetu tunao mfano. Ala sabili mithali, ladaina fi'lu dharaba, tunacho kitendo hiki cha dharaba kama ndiyo asili ya neno hili dharaba. Thulathiyu ni kitendo chenye harfu tatu, kwa maana ni neno lenye harfu tatu. Sasa tukisema tunaligeuza neno hili kulipeleka kwenye mifano tofauti, kwa maana kusudiwa ni mfano kusema dharaba, amepiga. Ukilinyambua neno hili unalipeleka yadhribu, anapiga, lakini kutakuwa kuna maana iliyokusudiwa. Ukilipeleka mbele, basi litazalika neno idhrib, piga. Lakini ukilipeleka mbele tena, ukilinyambua, tunapata neno dharba, ambapo tukisema dharaba ni fi'lu madhi, yadhribu fi'lu mudhari'u, idhrib ni fi'lu amri, dharban au dharbun, pigo ima kupiga, tunapata masdari. Kwa hiyo neno tutakuwa tunalinyambua tu, dharibun, Mwenye kupiga, tunapata ismul fa'il. Ukilipeleka mbele linakwenda bado madhrubun, mwenye kupigwa. Ukilipeleka mbele bado linakwenda, unapata dharabun, sighul mubalagha, mpigaji sana. Ukilipeleka mbele bado linakwenda adrabu, mpigaji zaidi, unapata ism tafdhili, wa hakadha wa hakadha, kama tutakavyoona huko mbele insha Allah. Kwa hiyo tunaposema kwamba sarfa kiitifaki ya wana sarfa, wanasema kwamba ni kuigeuza asili moja ya neno na kuipeleka kwenye mifano tofauti kwa maana iliyokusudiwa. Mfano tangulizi ulikuwa ni huo tulioutoa. La sabili mithali, samia, amesikia, ndiyo asili ya neno. Kitendo thulathi, yasmau, anasikia, isma, sikia, sam'an, kusikia, samiun, mwenye kusikia, masmuun, chenye kusikiwa, samaun, msikivu sana. Sasa ala kulli hali tutaona kwamba kiistilahi, yani kiitifaki ya wanasarfa kuhusiana na neno sarf, ndiyo hiyo, kuigeuza asili ya neno moja na kuipeleka kwenye mifano tofauti, lakini kwa maana iliyokusudiwa, kwa maana maalum. Nadhani hapo watukufu wanafunzi itakuwa mmepata fikra yoyote kuhusiana na taarifu hiyo, definition hiyo tuliyoeleza juu ya neno sarfa kilugha na kiistilahi. Sasa anaweza kujiuliza mtu, ni ipi shabaha ya kusoma fani hii ya sarfa, ima somo hili la sarfa? Tunasema kwamba waghayatuhu, na shabaha yake, an yusaida al-insana, ni kumsaidia mwanadamu, ila nadhari, kunako kuangalia, fi abniyati al-alfadhi, kwenye mjengeko wa matamshi, kwamba kwa neno hili yadhribu, kwa linavyotamkika basi ndiyo usawa, au tuseme yadhrabu au tuseme yadhrubu. Sarfa itakuwa inakuwekea usawa wa neno, namna ya kulitamka pale katikati yake, ulitamke vipi. Lakini vile vile washtikakiha, na mpasuko wake, yani mnyambuliko wake. Tumepata ismu samaun, samaun, msikivu sana. Asili ya neno hili ni neno gani? Ukaweza kuitafuta asili yake mpaka ukafika samau, ala, kumbe ni msikivu sana. Hii ni siagha mubalagha. Au umekutia neno samiun, basirun, rahimun. Hili neno asili yake ni ipi? Limenyambulika kutokana na neno gani? Hii ndiyo shabaha ya sarfa. Ifikie muda ukiambiwa tu neno pengine madhurubun, ujue maana yake ni nini na asili yake ni nini. Ukiambiwa kuna neno dhahabun au raufun, basi ujue asili yake inatokana na neno gani. Pengine neno limekuja pengine samaun au sam'un, ujue asili yake ilikuwa ni neno gani. Wa hakadha. Farihun, ujue asili yake ilikuwa ni kitendo kadha, pengine thulathi au rubai au khumasi, wa hakadha. Kwa hiyo tutaona watukufu wanafunzi, shabaha ya ilmu ya sarfa, an yusaida al-insana, ni kumsaidia mwanadamu yule talibul ilmi yule, ila nadhari, kunako kuangalia, fi abniyati al-alfadhi, ya mjengeko wa matamshi yanajengeka vipi. Sio kwamba lugha ya Kiarabu imekuwa tu tamke kama unavyotaka, ina sheria maalum. Tena hakuna lugha yenye sheria pana kuliko lugha ya Kiarabu. Lakini washtikaqiha, na mnyambuliko wake, yale maneno, neno utakalolikutia ulirejeshe asili gani, ulipime kwenye asili gani. Wathamaratuhu, na matunda yake, ilmu sarf, siyanatul lisani, ni kuhifadhi ulimi, anil khata'i, kutokana na kufanya makosa, fil kalami alarabi, katika maneno ya Waarabu, kwa Sababu lugha ya Kiarabu ni lugha ya watu. Kwa hiyo wewe kujisemea tu ovyo, hujui fi'il mudhari, hujui masdari, hujui fi'il amri, hujui ismul marra, wala hujui ismul hay'a, yani unajisemea tu, utakuwa unaharibu lugha ya watu. Ujijue hivyo. Kama siku nyingi unasoma wewe au unasomesha lakini hujasoma somo la sarfa, uhakikishe wewe unaharibu lugha ya watu, na hata kutafsiri maneno utakuwa unajaribu, yani unabahatisha tu, na aghlabu yake utakuwa ni mwenye kukosea. Sasa tunasema wathamaratuhu, na matunda yake ilmu sarfi, siyanatul lisani, ni kuuhifadhi ulimi, anil khata'i, kutokana na kufanya makosa, fil kalami alarabii, katika maneno ya Warabu, lakini vile vile wafahamul Qur'ani alkarim, na kufahamu lugha ya Qur'ani tukufu. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na usije ukasema kwamba Kiarabu ni kuzitambua tu dhamiri ana nahnu ikawa imeisha. Kiarabu ni kipana, hiyo lugha wenyewe sawa, lakini ina miega yake mikuu, nahau, sarfa, balagha na mengineyo. Sasa miongoni mwa matunda ya kusoma ilmu sarf ni kuhifadhi ulimi kutokana na kukosea kwenye maneno ya Waarabu, lakini wafahamu alqurani alkarim, na kuifahamu Qurani tukufu, wal ahadithi nabii, na hadithi za Mtume, fahaman sahiha, ufahamu ulio sahihi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, muhtasari wa darasa letu namba 1 juu ya fani ya sarfa ni hilo. Na la mwanzo kabisa tumetakikana tujue ni nini sarfa, na sarfa tumeeleza kilugha, huwa tahwilu wa tabdilu, ni kulihaulisha neno, yani kuligeuza neno na kulibadilisha, kama ni jibu fupi. Na kiistilahi, yani kiitifaki ya wanasarfa, wanasema kwamba huwa tahwilu al-asli al-wahidi ila amthilatin mukhtalifa, kwamba sarfa ni kuligeuza neno kutokana na asili moja na kulipeleka kwenye asili mbalimbali, yani kulipeleka kwenye mifano mbalimbali, lakini yote hiyo kwa maana iliyokusudiwa. Na tukaona kwamba shabaha ya ilmu ya sarfa kwa yule msomaji wake, an yusaida al-insana ila an-nadhari fi abniyati al-alfadhi wa ishtiqaqiha, kwamba inamsaidia mwanadamu kuangalia namna ya mjengeko wa maneno yale ya Kiarabu na namna yanavyonyambulika, yani yanavyopasuka kutoka asili hii kwenda asili hii, kutoka asili hii kwenda asili hii, lakini yote kwa maana iliyokusudiwa. Na mwisho tukamalizia kwenye matunda ya ilmu hii ya sarfa, na tukaona kwamba ni kuhifadhi ule ulimi kutokana na kukosea kwenye maneno ya Waarabu, na pia kuifahamu Qur'ani tukufu ambayo imekuja kwa msamiati wa Kiarabu, lakini pia na kuzifahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambapo yeye alikuwa ni Mwarabu na alizungumza kwa lugha hiyo ya Kiarabu. Kuifahamu Qur'ani na kuzifahamu hadithi kwa maana sahihi kabisa. Ha huwa darsuna al-awwal. Hiyo watukufu wanafunzi, ilikuwa ndiyo darasa yetu ya kwanza fi hadha alfanni almusamma, katika fani hii inayoitwa asarf. Kwa hiyo ni wajibu juu yenu mwanzoni kabisa kuzingatia vizuri, ili tukitokana na darasa hiyo namba 1 na kwenda darasa namba 2 uwe umepata ufahamu mzuri na kujua malengo na shabaha ya kuisoma hii ilmu ya sarfa na ni yepi matunda yaliyokusudiwa kwa kuisoma ilmu hii. Kwa hiyo tunashukuruni sana kwa usikivu mzuri. Inshallah Mungu afanye wepesi na wapeni taufiki juu ya kuifahamu fani hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.